Ate Kenol mnasemaje? Harambee! Wewe Ruto.
Karibu kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu. Kabla ya hapo, naomba tuweze kufumba macho tuombe. Asante Mwenyezi Mungu uishie juu mbinguni kwa kuendelea kutulinda Baba. Asante kwa kibali cha uhai. Asante Mwenyezi Mungu, afya yangu inazidi kuimarika sasa hivi, ninaweza nikaketi Baba. Bila ya wewe singekuwa mahala ambapo nilipo, singekuwa hai bila ya wewe na mashabiki zangu. Asante Mwenyezi Mungu kwa kunipa mashabiki ambao ni wa kushika mkono. Angalia Mwenyezi Mungu na kurudishia ni asante kwa kuweza kuimarisha afya yangu. Wale wote ambao wako kwenye mahospitali, naomba Mwenyezi Mungu ukaweza kushusha dawa yako waweze kupona. Kuna wale ambao wameweza kupata changamoto za kimaisha, na waombee Mwenyezi Mungu uweze kuwabariki. Kuna wale ambao wamepata magumu ya aina mbalimbali, Baba naomba uweze kuyarahisisha. Tunapoenda kwanza siku yetu ya leo, siku ya Jumamosi, tunakutanguliza mbele yetu uweze kuwa kiongozi wetu na uweze kutulinda. Naomba machache katika jina la Yesu aliye mkombozi wetu, amina. Ladies and gentlemen, karibu ni wapashe na kuwapakulia yale yote ambayo yametendeka. Watu wa mlima bana, mtaonyesha William Ruto kivumbi. Mount Kenya people, mtaonyesha President William Ruto kivumbi. Mbona nazungumza hivyo? Saa chache baada ya wananchi wa kaunti ya Murang'a kwenda State House, wakapewa pesa 10,000 10,000 each. MCAs walikuwa wanapewa 300,000, magavana ama gavana, seneta na wabunge wengine wakasusia kwenda pale. Wale wananchi ambao walienda State House wakapewa pesa na William Ruto wamerudi nyumbani sasa, wanaandamana na kusema Ruto one term. Hey! Mount Kenya people bada, nyinyi ndio mnafaa kuwa sasa role model wa wananchi wengine, kwa sababu mnasema kwamba kama ni pesa mnaenda mchukue, lakini mkirudi kwa ground ni one term. Rigathi Gachagua alianza misafara yake eneo la Mlima Kenya saa chache baada ya William Ruto kufanya kikao na wananchi wa kaunti ya Murang'a. Sasa Gachagua akafika upande wa Kenol, Murang'a County. Wananchi wanaimba one term, one term, na hawa ndio wale ambao walienda State House wakapewa 10,000 each, kisha wakadanganya William Ruto kwamba yeye ni two term. Wamerudi kwa ground, wameanza one term. Aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua baada ya kuweza kufanya kikao na wananchi wa Kenol, Murang'a County Jumamosi ya tarehe 13 Septemba mwaka 2025, aliweza kuandika kwenye mitandao yake ya kijamii kwamba it is daylight corruption and bribery. No amount of bribery will sway at the will of the people. They have seen through the lies and are now more determined than ever before. The movement for liberation of Kenya remains unstoppable. It is one term. Warm greetings and solidarity from the people of Kenol, Murang'a County. Kisha akaweza kuonyesha picha halaiki ya wananchi wa kimlaki katika kaunti hiyo ya Murang'a Kenol.
Kenol murauga atia? Kenol mnasemaje? Ate Kenol mnasemaje? Harambee! Wewe Ruto, we Kasongo, we Kaongo, wewe Zakayo, we mwizi. Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo aende? Athiĩ kana ndagathiĩ?
Sio kaunti ya Murang'a peke yake. Riggy G mnamo tarehe 13 Septemba, Ijumamosi mwaka 2025. Vile vile aliweza kufika katika kaunti ya Kiambu, Ruiru. Kafika pale akaambia wananchi wasikubali kabisa, wasikubali kabisa kununuliwa na serikali ambayo inawanyanyasa. Wasikubali kabisa kupigia serikali ya Bwana Ruto kura 2027. Akawaambia kwamba kama mnaitiwa pesa, kimbia, nenda mkachukue zile pesa. Hatuwezi tukazika ndovu na pembe. Lazima waweze kunyonya yule ndovu kwanza, wanyonye zile pesa zake, lakini wakirudi kwa ground mambo ni one term. Vile vile Gachagua aliweza kukemea kitendo cha viongozi wa kaunti ya Kiambu kusema kwamba Kiambu iweze kujisimamia, iweze kuondolewa kutoka kwa zile kaunti ambazo zinaunda Mlima Kenya.
Nilikuja hapa nikamsaidia, nikafikiria ni mtu mzuri. Alikuwa amekuja, kumbe ni fisi, amekuja na ngozi ya kondoo. Alitudanganya na Biblia, si ndio? Tumfukuze tusimfukuze? Na mimi sasa Wakenya wameniambia baada ya kupima wameona dawa ya kufukuza Kasongo ni Riggy G. Kasongo aende asiende? Atembee asitembee? Kasongo aende asiende? Ni mwizi si mwizi? Nani ameua Gen? Harambee! Ruto ni one term si one term? Sasa amefungua hoteli pale Nairobi, pale State House. Mimi nimeambia watu ya Kiambu, hii pesa ya Ruto haina receipt na haina deni. Wewe kula pesa lakini kura hakuna. Hatuwezi zika ndovu na pembe, si ndio? Tunyoe Kasongo, tumutoe pesa yote. Kasongo anyolewe asinyolewe? Kasongo anyolewe asinyolewe? Ruiru hoye! Munitafutie viongozi ambaye hawezi saliti na kuuza jamii, si ndio? Viongozi ambaye hawafikiri mambo ya tumbo yao. Wangapi wanasema mheshimiwa hapa aende, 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 aende? Harambee! Harambee!
Tunataka kuweza kuchambua mambo haya kwa undani, tujue mbona Gachagua ameanza mikutano haswa kwa zile kaunti ambazo Rais William Ruto ameweza kuwaita wananchi wake kuelekea Nairobi State House, akaweza kuwapea 10,000 10,000 each pesa taslim. Kabla tujaweza kuangazia kwa mapana na urefu kuhusiana na hiyo hoja, wacha tu niweze kukuomba kwa moyo mkunjufu, piga subscription, upige subscription, ulike video, ubonyeze kengele. Ukishafanya hivyo utakuwa umejikatia tikiti ya moja kwa moja kupokea matukio yetu kutoka kwa kituo chetu nambari 1 cha Kenyan Media. Vile vile mpenzi mtazamaji, na walilia na waomba msaada. Msaada wenyewe ni naomba muweze kunisaidia kununua kifaa ambacho kinaitwa Yolo Box. Hichi ambacho unaona hapa, Yolo Box, ukiunganisha na kamera huwa inakusaidia ku live stream events ili niweze kupata hata sukari. Wengi hapa nje wako na hizo vifaa, mimi ndio sina, na mimi ninajihisi niweze kujisimamia. Mkenya mmoja kutoka Marekani aliweza kutununulia kitu ambacho kinaitwa kamera ya Canon 90D. Naomba please, kile kidogo chako ambacho uko nacho, iwe 50, iwe 100, iwe 200, 300, 500, 1000, uweze kunisaidia. Hichi kifaa kinauzwa 125,000 and so far tumeweza kukusanya 79,400. Ndizo hizi hapa hivi mpenzi mtazamaji. Kwa hivyo asante sana kwa kuweza kunielewa. Mimi siwezi nikachanga niende kukula. Nitanunua hicho kifaa nikileta hapa maka receipt hapa. Asante sana. Ladies and gentlemen, why do you think Rigathi Gachagua has now started going round in Mount Kenya, more so in those counties that President Ruto has done meetings with its residents?
Na hisi ni kwa nini Gachagua ameanza kufanya mikutano na wananchi kutoka kwa zile counties ambazo William Ruto ameweza kuandaa mikutano nazo. Number one, Gachagua anataka kucounter ule ushawishi wa William Ruto, anataka kupanda eneo la Mlima Kenya. Gachagua anataka kuzima ule ushawishi wa William Ruto eneo la Mlima Kenya, and which is good, kwa sababu ngome ya mlima ni ya Gachagua. Someone cannot come and invade it. Someone cannot come and raid it. So Gachagua ameanza kupita kwenye eneo la Mlima Kenya kuweza kuambia, unaona yale mambo ambayo alikuwa anawaambia eneo la Mlima Kenya, eneo la State House, mimi tumekaa na yeye namjua ni muongo. So kipindi ambapo mnazungumza, mwambie harakisha haraka haraka, wape pesa, mrudi nyumbani mwanze kuimba one time. So kitu ambacho Gachagua anataka kukifanya is to counter, is to wash away Ruto's popularity in Mount Kenya. Number two, Gachagua is selling awareness to the Mount Kenya people who is William Ruto, who the real is William Ruto. Yaani Gachagua ameanzisha kampeni ya kutaka kuwaeleza wananchi William Ruto ni nani ndani na nje, haswa kipindi hichi tunapoelekea katika uchaguzi wa mwaka 2027. 2022 Gachagua aliweza kumuunga William Ruto mkono, so ameweza kumsoma ndani na nje William Ruto ni nani. So kitu ambacho anakifanya ni kuweza kuelezea wananchi, unaona hayo mambo ambayo anawaambia taunda, huyo ni mkora, aweza kaunda. Unaona zile pesa ambazo mnapewa Ikulu, mzikatae, msikatae, ni pesa zenu, and in fact ni pesa za mlipa ushuru ambazo zinapaswa kuweza kufanya maendeleo. Fanya hivi, chukua hizo pesa, lakini hakikisha kwamba mjue William Ruto ni nani. Number 3, Gachagua ameanzisha kampeni ya kuweza kuhakikisha kwamba viongozi ambao watakaochaguliwa mwaka 2027 wawe ni viongozi ambao wanawakilisha maslahi ya wananchi wa Mlima Kenya. Wale viongozi ambao hawataweza kuuza msimamo wa Mlima Kenya. So Gachagua kitu ambacho anataka kukifanya, anataka kuweza kuhakikisha kwamba wale wabunge ambao watachaguliwa wakae kama wabunge wa Nyanza. Unajua wabunge wa Luo Nyanza wanamsikiliza sana Raila Odinga. Kila ambacho Raila anawaambia kama ni left ni left. So Gachagua naye anataka kuhakikisha kwamba wale wabunge ambao watakaochaguliwa ni wale ambao wakiambiwa na mkubwa wao ni hivi ni hivi, wale ambao watakuwa na msimamo wa kuwatetea wananchi.
Munitafutie viongozi ambaye hawezi saliti na kuuza jamii, si ndio? Viongozi ambaye hawafikirii mambo ya tumbo yao.
Na jambo la nne na la mwisho ambalo limemfanya Gachagua kwanza kupita pita eneo la Mlima Kenya ni kuuza chama chake cha DCP kiweza kupendwa zaidi. Na nielewa mpenzi mtazamaji, ni kuuza chama chake cha DCP kiweze kuwa ama kiweze kujulikana zaidi eneo la Mlima Kenya. Nyote mnajua kwamba katika uchaguzi wa mwaka 2022 chama ambacho kiliweza kuvuma eneo la Mlima Kenya ni UDA. Sasa Gachagua anataka kuhakikisha kwamba ameweza kuzima kabisa taa ya chama cha UDA eneo la Mlima Kenya. Na ndio maana ameanzisha mikutano. Number 5, Gachagua is engaging one on one with the electorate. Anafanya mikutano ya moja kwa moja na wananchi ambao wanachagua viongozi. Anataka kuambia William Ruto, wewe endelea kukaa State House, mimi niko kwa ground.